Subscribe Miujiza TV.
Lakini ndo udugu wa Zaolo. Zaolo ndo ndugu yake yule kaja.
Ndugu kawachomesha.
Wamechukua na yule mwezi wa Ramadhani yule hatutafunga naye. Kumi la kwanza yule awepo. Kumi la kwanza anafikaje yule?
Kumi la kwanza.
Kumi la kwanza na timu nzito. Wale wanashinda wakikutana na chawa wao.
Kwani bado Musa si ipo?
Iko wapi? Jana umeiona ile, kila mchezaji miguu utafikiri kafungwa nini? Wale wakikutana na ndugu zao ndo wanashinda walowadhamini. Ndo maana wana misimu zaidi ya hiyo mitatu yote waliochukua, mtu aliyomdhamini hajamfunga. Ndo maana wale IF walishindwa kuwafunga, wakawanunua tena, wakawaweka kwenye uchawa pia.
Hata wewe vile vile mbona sio mdhamini na wamekupiga mara nne wanasema?
Wamenipiga kweli, wala sikatai. Baada ya kunipiga wale ambayo nilowajua kwamba sababu ya kunipiga wako wapi? Waoni wapo kwao. Wale waliokuwa sababu wapo kwao kule. Unaona wote wamewasajili wao.
Umefagia.
Nimefagia, nimefanya fagio Mo Dewji. Baada ya kufagia wale tukasema lazima tajiri huyu arudi, kwa sababu tajiri ametoka na timu mbali. Usifanye mchezo we uogopi. Misimu 6 mfululizo toka Mo aingie kwenye uwekezaji, timu inacheza robo finali. Usifanye masiala.
Wameshindwa upande wa pili.
Mzaramo leo Elie Mpanzu ameingia kambani kwa mara ya kwanza. Elie Mpanzu KBC wala. Unazungumziaje goli lake? Naona mmeli.
Sio goli lake Elie Mpanzu ukimweka na kufananisha na wale wengine wa Ngogwe sawa na, yani Elie Mpanzu ukija ukimfananisha na Musonda sawa na Musonda 19. Elie Mpanzu Aziz Ki 8 unamuongeza na sukari yake ndo unaongeza.
Unaweka chumvi sana.
Hapana, si unaona Aziz Ki lini alokuwa kachukua msitu kule, watu watatu anawakimbiza, kawafunga shatera, anaenda nao golini lini? Si anatani tu hapa na hapa, katoa pale, kamaliza pale, akipiga imepaba. Elie Mpanzu anapiga chenga huku anakimbia, anakimbia huku anadribo mpira, watu wanawaacha wanafunga tela. Sasa usikae ukamfananisha. Yani yule ukimfananisha na Aziz Ki sawa na Aziz Ki 6 waingie na nyongeza yake Mobeto na mfikii. Lazima umwekee udananda ili mradi aweze, si awe kamili, lazima umwekee na mwenzake. Sasa mwanaume anakuwa kamili bila sukari yake, unaiweka na sukari yake ta, inakuwa hivi. Hakuna kitu, shughuli hakuna bwana.
Kwani yale mashuti uogopi Aziz Ki?
Yapo siku hizi lini kafunga shuti Aziz Ki au faulo kashinda?
Hata penati zinamshinda.
Sasa we uone ndo unasema miguu imebongonyoka au imefanyaje? Nilichochukia zaidi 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 na kusikitika na ndugu yangu hapa kakangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari. Yule ndugu yetu bwana Chama wanamuongelea vipembeni. Oh, anatuchomesha, anatuchomesha. Ile kitu mbaya. Wamemsajili, wamemtoa mapumziko, wameanza huyo ndo sababu, wanamshawishi kocha tena. Huyo ndo sababu. Baadaye wakaanza na yule Pacome pale, mbona ule mguu umeshindwa kuinuka? Imekuwaje? Baada apige shuti kanyata. Washaanza wenyewe kwa wenyewe, kumbe hawakumbuki ndano wanazowapiga zinawaumiza.
Kumbe wana vikao vya siri.
Mapema sisi tumekwambia ni ndano wanazozipiga pale JKT, ujue kuna CCTV kamera. Kwa hiyo ndano hazikuchoma. Tumeona hali halisi. Yaani mimi nikitaka kukwambia kwamba wale sasa hivi wako dhoofu hali. Sasa kama sisi tunashirikiana au sisi wanatuogopa tunacheza mechi zao, mbona hiyo mara nne nani wawe wa kweli sasa? Tunachohitaji wawe wa kweli. Bwana, bwana nyinyi hawa tulikuwa tunawapa hela ndio mipango inafanywa hivi, lakini sio hivyo.
Mzaramo Jean Charles Ahoua bwana ameingia kambani leo. Kamba moja ya kibabe sana. Mtupe neno.
Jean Charles Ahoua anabadilika kila anavyokwenda. Unajua Simba akiwa anacheza na wewe anatenga kama sahani, alafu ile sahani ndio ya wali. Kwa hiyo kwenye kupakua anakuangalia wewe unakuja na approach gani, na wengi wanakuwa wanauzuia ule mwiko wa kupakulia. Kwa hiyo kutafuta mwiko na kushinda usifanye mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake. Ahoua asemwi mara o penati mara o nini, lakini namba zake zinaongea.
La nane goli ile.
Ndo namba zake zinaongea. Mwisho wa siku tutakuja kuambiana nani zaidi. Kwa hiyo watutolee makosa yake, lakini Simba kila mchezaji anafanya makubwa. Leo na Lateba Mbida hatuhitaji hata kazi ya yeye afunge, pamoja ni striker, kwa sababu kina Ahoua si wapo, kina Chasambi si wapo, wale ndo watakuja kufunga.
Yeye atuwekee tu mali akae nao wale mabeki awe ananani wasiondoke, basi kazi inakwisha.
Lakini Mzaramo za chini chini kuhusu Ateba umesikia?
Za chini chini zipi zinasemaje?
Wanasema ile tatu imekuwa nzito kuliko yeye.
Hayo maneno yao, tatu inakuwa mzito mzito kawa yule baada ya kuchukua Hamisa Mobetto. We uoni kazi anayoifanya kubwa? Ana uzito bwana, anafanya kazi yake nzuri, na kila siku tunavyokwenda tutakuja kuona makubwa kwenye klabu ya Simba kila tunapokwenda. Kwa hiyo mimi nawaambia ni wana Simba wawe na subira na wajaribu kushirikiana na bosi wetu Mo Dewji. Unajua tulikuwa tunamdai Mo baada ya kukosa kombe misimu mitatu kwa sababu gani? Timu inaendeshwa kwa gharama. Unaona kama leo wakienda leo sambusa, wanachukua sambusa zao wana nani. Ndio ukiwa na mtu mwenye upendo na klabu na mtu tajiri kijana, wewe bwana wewe, aise wewe nitakupa 5,000.
Tajiri kijana.
Tajiri kijana.
Bwana, hilo deni ja.
Sio deni, nikimaliza tu hapa. Ukiwa na tajiri kijana basi haya unatarajia, kwa sababu unadhania yeye wakati Mo anasema kwamba mimi naichukua hii Simba nataka ikashindane na Zamalek, Al Ahly, ndo sasa hivi ndo tunayaona hayo mambo.
Subscribe Miujiza TV.